Anauliza swali Muislamu, nimechukua deni dukani, ila mwenye duka ni mpangaji, ikafikia kahama sijamlipa na sitambui nampata wapi, nafanyaje kuhusu pesa yake hiyo? Nia ya kulipa ipo na tayari pesa ipo, nafanyaje? Haya masala ulamaa wameyaweka kwenye mlango, katika milango ya fiqhi, hata milango ya hadithi. Al-luqata. Al-luqata ni kama kitu ambacho uliogota, ni kitu kama kitu cha uogota. Ukiogota kitu cha thamani ambacho kawaida mwenye nacho atakitafuta. Haya masala yako na hukumu katika sheria. Hukumu yake utatambulisha kile kitu ambacho umekiogota au ile pesa, au utazitambulisha mwaka mzima unazitambulisha. Kutambulisha ni aje? Mathalan unaweza kaandika karatasi katundika ile sehemu ambapo umeogota, ukasema nimeogota pesa mfano, usisemi ni ngapi, kila mtu atakuja kuziomba. Kaweka mathalan namba yako ya simu au namba yako pia unaishi hivyo, katambulisha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeona huko Ulaya, hata upoteze kitu kwenye pori, Sheikh, kenda kutafuta unakutana waliweka karatasi. Siku moja sisi tumepoteza simu ya thamani kweli, tukakutana kuna karatasi pale imewekwa. Ewa, nimeokota simu hapa, kama ni wewe ni mwenye nayo nitafute kwenye sehemu kadhaa kadhaa. Mtu anaweza kusema kwa nyumbani, sasa kila mtu atasema ni ya kwake, yeye ndo usiseme marke, usiseme sifa zake, au unaweza kusema nimeokota kitu, mtu mwenye anadai ni cha kwake nitafute kwenye hii address. Akikutafuta anambia ni kitu gani, nisifie nacho. Subhanallah, wazungu wanafuata mambo ya dini. Haya mambo sikuwahi kuyaona huko nilipoishi, nimeyaona tu Ulaya, na hadithi zipo. Zaid ibn Khalid al-Juhani anasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Zaid ni sahabi radhiallahu anhu. Anasema suila anil luqata, aliulizwa kuhusu kitu ambacho mtu ameogota, faqali arifha sana, kitambulishe mwaka mzima, fa in i'turifat faaddiha, akija mtu akadai cha kwake na akaweza maswali mpe, fa in lam tu'taraf fa'rif ifasaha wa wi'aaha, kama hajakuja mtu basi zidi kukiweka wazi, zidi kukiweka wazi. Huenda kuna mtu ataka alipuuza ni cha kwake kweli, akapuuza kwa kuzania sio cha kwangu. Zidi kuweka wazi kidogo. Mathalan kama unasema nimeokota kitu hapa, unafanya nini? Kama hakuna mtu mwaka mzima, fika unasema ni simu mfano. Akija mtu ni marki gani, unamuuliza sasa. Fa in jaa sahibuha faaddiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma kulha, kama hakuja mtu kula. Fa in jaa sahibuha faaddiha ilayhi. Lakini ukishakula baada ya mwaka, baadaye akajaga mwenye nacho mpe. Kwa hiyo hizo pesa msubirie mwaka huyo mtu, na endelea unamtafuta tafuta sehemu ambazo unadhania kama unaweza kumpata, kutokana na jinsi ulikuwa unaishi naye, ni mpangaji wako, labda uliwahi kusikia kama anasema sema mimi niko najipanga tahamiaga Kongo, Uvira au Buterere au Bukirasazi. Unafikiri unaenda kuona unamuulizia ulizia huko mwaka mzima, uko unamuulizia ulizia mwaka mzima, unamtafuta tafuta, kimpata mpe. Kama kumpata mwaka ulipita, tumia hizo hela. Akijaga ukampataga baadaye, utamrudishiaga tena hela zake. Utamwambia bwana, kwani nikutafuta nimekupokea hela yako lakini nikakukosaga hivi sina, Lakini niambie pia upo na nini, nitazitafuta taratibu, nitakupa. Na ipo hadithi mpya nilikuwa sijui, nimejua leo na shangaa, na iko kwenye Sunan Ibn Majah, ni hadithi sahihi, na hichi kitabu cha kipitiaga chote. Elimu inaomba kurejea rejelea maswali, wallahi ni elimu na mimi napata. Allah kubarikini na ajalie hii programu iendelee. Inazungumza hivi hivi. Mtu mmoja anambia Mtume, iltaqattu mi'ata dinarin ala ahdi rasul sallallahu fasaltuhu faqal, eti aliogotaga dinar 100 wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia arifha sana, tambulisha mwaka. Faaraftuha, nikaitambulisha. Falam ajid ahadan yaarifuha, sikumpata mtu anaijua. Fasaltuhu faqal, nikamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia arifha, faaraftuha faaraftuha, akaambia endelea, unatafuta mwenye nayo. Falam ajid ahadan yaarifuha, sikumpata mtu. Faqala i'rif wi'aaha wa wikaaha wa adadaha thumma arifha sana. Mtume akamwambia tambulisha, izidi kuitambulisha, chukua mfuko wake, useme mfuko wake ni wa rangi kadhaa na nini na idadi yake, mwaka mwingine. Fa in jaa man yaarifuha wa illa fahiya kasabili malik, akija mtu anajua sawa, kama hakuja basi tumia, ni riziki yako. Ulama wanasema na hela kama za kuogota, hela za deni, hela za mkosa mwenye nazo, inakuwa ni hivyo, unafanya hivyo. Na hata ukizitoa sadaka, baadhi ya ulama wengine wanasema ukitoa sadaka na yenyewe inakubalika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukizitumia ni ruhusa. Wallahu a'lam.